Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala nabiyhi wa mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man ittaba'a hudah wa ba'd. Karibuni tena ndugu wapenzi watazamaji katika silsila yetu hii ya Tashih al-Mafahim. Tumeeleza katika vipindi vilivyotangulia hadithi ya Kuraib na ufahamu hadithi kama hiyo kwa wanazuoni wa hadithi. Tukaeleza vile vile akwali za maulama wa madhehebu mbalimbali za fiqhi katika masala ya ikhtilafu al-matali. Katika kipindi hichi tutakatuzungumzia masala ya kuona mwezi kutokamana na dalili ama hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Swala la kufunga limefungamanishwa na kuona. Umeona utafunga, hujaona hufungi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia sumu liruyatihi, fungeni kwa kuona, sio kwa kuonekana. Wengine wanafahamu makosa ama wanafasiri makosa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema sumu liruyatihi hakumaanisha fungeni kwa kuonekana, yani ukionekana popote mufunge, la. Amesema sumu liruyati, fungeni kwa kuona. Na daima hadithi zinafasiri hadithi. Ukija ukiangalia hadithi nyingine unaona Mtume sallallahu alaihi wasallam asema idha raaitumul hilala, mkiuona mwezi fasumu, ufungeni. Hakusema idha ru'yal hilalu, ukionekana mwezi. Angesema idha ru'ya, ukionekana, ina maana popote utakapoonekana tufunge, lakini amesema idha raaitum, mkiuona. Kwa hivyo swala la kufunga lafungamana na kuona, uone wewe mwenyewe ama maeneo ya ile sehemu ulipo ndio kuonekane mwezi, sio popote duniani ukionekana watu wafunge. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia fa in ghumma alaikum, mwisho wa hadithi. Na siku zote maulama watuambia alkalamu bi akhirihi, maneno huzingatiwa mwisho. Mtume atuambia fa in ghumma alaikum, kukiwa na kiwingu. Nini maana kukiwa na kiwingu? Mwezi upo lakini nyinyi hamuuoni. Fa in ghumma alaikum, madamu kwatakikana kuonekana, mwezi upo hamukuona. Kwa nini nasema mwezi upo hamukuona? Bado tunarudi pale pale, hadithi ya fasiri hadithi. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine anasema fa in hala bainakum wa bainahu sahab, kukiwa kati yenu na kati ya ule mwezi kuna kiwingu, ina maana mwezi upo kati yenu na kati ya mwezi kuna kiwingu, maana yake mwezi upo lakini hamujauona. Tufanye nini? Je, tuulizie sehemu zingine kuwa wameuona hawajauona tufuate? La, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusema hivyo, bali amesema kukiwa na kiwingu fa akmilul idda, kamilisheni 30. Kwa hivyo ingekuwa kuna uwezekano wa kufuata kwa wengine, Mtume sallallahu alaihi wasallam angetupa hali na suluhisho kama hilo. Na kadhia kusema kuwa kuna mbedui amekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam akamletea mwezi na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaukubali. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah asema alikuwa hatoki mbali yule bwana, atoka ndani ya matlai, yuko ndani ya mwandamo ule ule, kwa sababu safari za mbali wakati ule zilikuwa zinachukua masiku mingi, bali mawiki. Angekuwa anatoka mji wa mbali angechelewa kufika kwa Mtume, lakini alipofika baada ya kwa masaa, inaonyesha kuwa alikuwa hatoki mji wa mbali, alikuwa yupo ndani ya maeneo yale yale ya matlai. Kwa hivyo kinachotakikana ni kuona ule mwezi, sio kuonekana ule mwezi. Na namna utakavyouona ni mdogo ni mkubwa, manake hili nalo ni jambo ambalo kwamba latatiza jamii. Mara nyingi utasikia mtu akwambia, lakini mwezi mkubwa ule, ule mwezi wa jana, ule mwezi wa juzi. Je, ukubwa wa mwezi unamaanisha kuwa ni wa jana ni wa juzi? Wewe umeuona jana, umeuona juzi. Ikiwa hujauona ina maana basi ni siku hiyo uliouona. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallama katika hadithi iliyopokewa na al-Imam at-Tabarani katika Mu'jam yake akizungumzia alama za kiyama akasema, inna min qiyami saa an yura al-hilalu lilailatin fayuqalu huwa ibnu lailataini. Asema katika alama za kiyama ni mwezi utaonekana mwezi wa siku moja, lakini usiku huo huo yani watu wataanza kusema wa siku mbili, kana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anaishi na sisi katika jamii hii ambayo kwamba katika mujitama huu tuko ndani yake. Asema utaonekana mwezi wa usiku huo huo, watu wataanza kusema ni wa siku mbili, wa jana huo. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameitabiri ukubwa wa mwezi kuwa ni moja katika alama Alama za kiyama, wala sio maana yake kuwa ni mwezi wa siku mbili. Bali katika hadithi iliyopokewa na al-Imam Muslim katika sahihi yake kutoka kwa Abul Bukhturi. Abul Bukhturi asema tulikuwa tunakwenda kufanya ibada ya umra, tukafika sehemu inaitwa Batnun Nakhla, tukateremka hapo kupumzika. Asema tukaona mwezi, wengine wakasema wabnu lailataini, wa siku mbili, yani wajana. Wengine wakasema la, ni mkubwa sana, wabnu thalathin, huo ni wa siku tatu, ni mwezi wa juzi huo, sio wa jana. Wakatofautiana. Asema tukasongea mbele, tulipofika mbele tukakutana na Abdullah ibn Abbas, tukamweleza kile kisa, tumefika Batnun Nakhla tukaona mwezi mkubwa, watu wakatofautiana, wengine wakasema ni wajana, wengine wakasema ni wajuzi. Asema Ibn Abbas akatuambia, huwa lilailatin raaitumuhu, mwezi huo mliouona pamoja na ukubwa wake ni mwezi wa usiku huo huo mliouona, si wajana wala wajuzi. Kisha akasema sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema inna Allaha maddahu lirru'ya, hakika Mwenyezi Mungu ameuvuta na kupanua ule mwezi ili upate kuonekana. Fahuwa lilailatin raaitumuh, kwa hivyo ni mwezi wa usiku ule mulouona. Kwa hivyo ukubwa wa mwezi haumaanishi kuwa ni wa jana wala ni wa juzi, maadamu hujauona jana wala hujauona juzi. Kinachotakikana ni wewe uone mwezi, sio uonekane na wengine. Tumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.